Karibu Tuzo Online.
Mnyama akiwa anarejea Mzamir Yasin, na hawa ni mashabiki wa mnyama ambao wamekuja kwa ajili ya kupokea kikosi chao kikiwa kinatokea kule Tunisia walikopata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya CS Sfaxien. Awesu Ali Awesu. Wachezaji wa Simba wakiendelea kuwasili hapa na mashabiki pia wakiwa wapo kwa ajili ya kuwapokea, na huyu ni Kapteni Shabalala akipigiwa makofi na mashabiki hao baada ya kile ambacho wamekifanya ugenini na kufanikiwa kuibuka na ushindi. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akiwasili hapa, tupate maneno kidogo. Kikosi cha Simba hicho kikiwa kinaendelea kuwasili, na kwa hivi sasa wachezaji ambao wanatoka hapa ukiwa unawatazama mbele yako na kupigiwa makofi ni Shomari Kapombe pamoja na Hussein Abel, golikipa wa kikosi cha Simba, wakiwa wanatoka kule Tunisia na wanarejea, kisha kesho tena wanaianza safari ya kuelekea Angola.
Mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
Kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Selemani Matola ambaye kuna kipindi aliondoka akaenda kusoma, lakini kwa sasa amerejea na yupo kwenye majukumu vilivyo. Huyo hapo Selemani Matola Velon, na mashabiki wanampigia makofi kwamba wewe ni mwamba, jembe letu, akiwa pia anasalimiana hapo. Kumbukumbu hizo akiwa anapata hapo kocha Selemani Matola. Baada ya kile ambacho wamekifanya kule Tunisia, mnyama anaenda kuzitafuta alama tena kule Angola. Kwa hiyo wanarejea nyumbani, lakini pia hawatakuwa na muda mrefu wa kubaki hapa. Na huyu ndio mtoa asisti wa pasi ya goli Leonel Ateba Mbida pamoja na Musa Pinpin Camara wakiwa wanawasili hapa. Mtaalamu huyo Pinpin Camara, moja ya magolikipa bora sana kwenye ligi yetu. Valentin Nouma, bwana harusi mpya mpya huyo, bado hajatumika sana kwenye ndoa, lakini pia mfungaji wa bao Jean Charles Ahoua ambaye aliwafanya Simba waondoke na alama zile ambazo wameondoka nazo kule Tunisia. Mpaka sasa mnyama na alama 9, alama ambazo kwa asilimia kubwa hata ukimwona semaji anavotamba anasema kwamba anaiona. Yusuf Kagoma huyu hapa, kiungo fundi. Mnyama anahitaji sare tu ili kwenda kwenye hatua inayofuata. Huyu hapo Ali Salim Ladack Chasambi, fundi mmoja, lakini pia Kevin Kijili Kimondo. Wachezaji hao wa Simba wakiendelea kuwasili, na huyu ni Kibu Dennis mkandaji anapokelewa pia na mashabiki hapo. Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Kibu alifanikiwa kufunga mabao mazuri dhidi ya CS Sfaxien kule Tunisia. Jean Charles Ahoua ndiye ambaye alikuwa mfungaji, na huyo hapo Abdulrazak Hamza, beki kitasa wa kikosi cha Simba. Benchi la ufundi, kocha msaidizi, kocha mkuu Fadlu David, ambaye amekuwa na wakati mzuri sana. Unaona makofi hayo ambayo amepigiwa, lakini pia wachezaji wengine wakiwa wanaendelea kuwasili, na huyu ni Steve Desse Mukwala, lakini pia Augustine Okejepha wakiwa hapo na CEO, Madam CEO herself ambaye ana kaimu nafasi, msemaji Ahmed Ally, daktari wa kikosi cha Simba huyu hapo, na semaji Ahmed Ally huyu hapo, naye akiwa anawasili na kupewa hongera na mashabiki wa Simba. Kalabu Chamo beki wa kikosi cha Simba, naye akiwa anawasili kama ambavyo na tazama hapo. Kocha wa kikosi cha Simba yeye akiwa anaendelea hapo kuzungumza na wanahabari, lakini wachezaji pia wakiendelea kuwasili. Che Lon Fondo pamoja na Deborah Fernandez Mavambo wanakuambia Mavambo, usimwite kirahisi rahisi.
Maliza, maliza kwanza.
Panzu Fabrice Luamba Ngoma naye akiwa anawasili hapo. Kikosi cha Simba yeye akiwa anaendelea hapo kuzungumza na wanahabari, lakini wachezaji pia wakiendelea kuwasili. Che Lon Fondo pamoja na Deborah Fernandez Mavambo wanakuambia Mavambo, usimwite kirahisi rahisi.
Maliza, maliza kwanza.
Panzu Fabrice Luamba Ngoma naye akiwa anawasili hapo.